Ni kilele cha maadhimisho ya sikukuu ya mazingira kidunia na kitaifa, na sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma tumeweza kushiriki sana katika maadhimisho ya sikukuu ya mazingira. Kwanza, kama mnavyoelewa, chuo kikuu, kazi ya chuo kikuu ni kufanya utafiti. Tunafanya utafiti, tunanoa akili za wanafunzi kuweza kujua masuala ya mazingira, lakini pili, tunaelimisha, tunatoa elimu kwa wanafunzi na kwa jamii, kwa maana ya kwamba ni matumaini yetu kwamba wanafunzi wanapotoka chuo kikuu wanaenda kuelimisha wananchi katika maeneo wanayotoka. Lakini katika sikukuu ya mwaka huu mazingira ambayo ilianza tarehe 1, sisi chuo kikuu tulianza mapema zaidi. Tulianza toka tarehe 29 kwa kupeleka elimu ya mazingira katika vijiji vinavyozunguka Chuo Kikuu cha Dodoma. Chuo kikuu kimeweza kushiriki kutoa elimu katika kijiji cha Ng'ong'ona ambako tumeweza kukaa na wananchi kuwaonyesha umuhimu wa mazingira, mahusiano ya mazingira na changamoto zinazotokana na mazingira kutokana na shughuli za mwanadamu. Pia tukaenda kwenye kijiji cha Ntyuka, Makulu, lakini tarehe 1 chuo kikuu kimeshiriki kikamilifu katika uanzwaji wa sikukuu ya mazingira ambapo tulishiriki Makole katika kufanya usafi katika jiji na manispaa ya jiji la Dodoma, na baada ya hapo tumeshiriki katika kufanya usafi tarehe 2, 3 katika jiji la Dodoma, na leo tumeshiriki katika kilele cha sikukuu hii ya mazingira katika hili soko la Machinga katika jiji la Dodoma. Kimsingi ujumbe mkuu wa mwaka huu ni katika kupiga vita taka za plastiki ambazo ni changamoto kubwa sana katika afya ya mwanadamu na afya ya mazingira. Na kimsingi taka plastiki inaleta matatizo katika afya za watu na mazingira kwa sababu ni taka ambazo haziozi. Kwa hiyo unapotupa taka ya plastiki, maana yake inaendelea kuwepo kwa muda mrefu, inaathiri wanyama, inaathiri mazingira yetu. Wanyama kama vile mifugo, ng'ombe, mbuzi wanaweza kala plastiki na wakafariki. Lakini pia kwa ujumla mazingira ni kitu ambacho kikubwa ambacho tunasema mazingira ni uchumi wetu, mazingira ni afya yetu, mazingira ni siasa. Bila mazingira hakuna uhai. Kwa hiyo ndio maana Chuo Kikuu Dodoma kimeweza kushiriki na siku ya leo wanafunzi wetu wameweza kushiriki kikamilifu katika kufanya usafi na katika kutoa elimu. Tunaloliomba ni kwamba hata serikali yetu tusiangalie mazingira katika swala dogo la haya mazingira ambayo yanatuhusu moja kwa moja. Tukiangalia kwenye swala la uchumi kwa mfano, sasa hivi nchi inayoendelea ni ile inayoteka mazingira ya anga. Tunaita, wanasema kigogo, tunaita ni digital sphere, space, kwamba yule anaweza kutumia mazingira ya anga ndio anayeweza kushika uchumi mkubwa, kwamba unaweza ukapata uchumi kwa kutetea mazingira ya anga, na lazima tuyatetee, tusichafue mazingira ya anga kwa maana ya kuchoma mioto ovyo, kuongeza carbon dioxide kwenye anga, ambapo kwenye hii anga ndipo vijana siku hizi unaona wanatumia smartphone. Hivi vyote vinatokea kwenye anga. Unaona usafirishaji wa ndege kwa mfano, ndege zinapita kwenye space. Haya ni mazingira, ni mazingira ambayo yanatupatia uchumi. Na sasa hivi kama unavyoona ndugu mtangazaji, unaweza kuona kuna matumizi ya Uber. Uber ni watu wanatumia anga, mtu anaweza akakaa Marekani akapata hela inayotoka Tanzania. Kwa taifa ambalo linajiwekeza kwenye mazingira likatumia digital sphere, likaweza, tunasema anga ambalo halina mipaka, ukaweza kuexploit uchumi unaotokana na anga, unapata uchumi mkubwa sana wa nchi. Lakini ukitoka hapo pia kwenye mazingira ya maji kwa mfano, tunasema ecosystem, marine ecosystems ni sehemu ambapo watu tunapata chakula, samaki, lakini utalii kwa mfano tourism, tuna wanyama wengi. Yote haya ni mazingira mazuri ambayo yanailetea nchi uchumi. Na kwa sababu sisi chuo tunafanya utafiti na kuelimisha wanafunzi, tunaambia kwamba hakuna maisha kama mazingira yanakuwa yameharibiwa na mwanadamu. Na zile shughuli ambazo tunazifanya za wanadamu, kwa mfano kilimo, uchomaji mkaa, ni shughuli ambazo zinapelekea kuharibu mazingira yetu. Hatusemi kwamba watu wasifanye shughuli juu ya mazingira, bali tufanye shughuli ambazo zitakuwa ni endelevu, kwamba mwanadamu aweze kupata chakula, aweze kufanya shughuli zake bila kuathiri mazingira yetu, ili vizazi vijavyo pia viweze kunufaika na uzuri tunaouona wa mazingira na uchumi unaopatikana katika mazingira. Hayo ndio naweza kusema kwamba ndio mambo muhimu katika mazingira.
Na Chuo Kikuu cha Dodoma tumeshiriki vizuri sana katika sikukuu kuhakikisha kwamba kila Mtanzania tumetoa elimu kwenye vyombo vya habari, tulikuwa na program mbalimbali kwenye televisions, kwenye redio, tumeenda kwa wananchi, tumefanya uelimishaji wa wananchi kujua umuhimu wa mazingira. Kwa hiyo tunaamini Watanzania wengi hawatasubiri tu kusubiri siku ya mazingira tena mwakani mwezi wa 6. Tunaamini elimu hii tunayoitoa itakuwa ni endelevu, kwamba kila wakati watu wataweza kufanya shughuli mbalimbali za kuboresha mazingira yetu na kufanya shughuli ambazo hazina madhara kwa mazingira.